Bwana Dotto Influencer ni hapa katika ofisi za Issa Tambu Motors ambao mara nyingi huwa anaonekana akisupervise baadhi ya vitu ikiwemo biashara yake kubwa ya kuuza magari.
Mnakata hiyo wadogo zangu eh?
Ehe. Na leo ni siku kuu ya wafanyakazi. Dotto, umekuwa ukiwa inspire sana vijana katika masuala mazima ya kazi, na hapa tumekuja ofisini kwako, leo ni siku ya kazi. Tuambie Dotto, mwenendo wako wa kazi kwa mwaka huu 2024 ukoje? Karibu.
Mwendo wangu wa kazi ni mzuri. Sema si unajua kazi zetu ni changamoto ni nyingi kushinda uzuri. Sawa? Yaani unaweza ukasema mwenendo wa kazi ni mzuri, lakini changamoto ni nyingi kushinda uzuri. Hivyo. Ndio maana Wazalamu wanakuambia vita vitani. Sawa? Mtoto wa marehemu mjukuu wa kaburi, maskini hana kauli. Au sio bwana? Shukara afshauriki. Hivyo tu.
Yes, wafanyakazi mbalimbali nchini kutoka mikoa tofauti tofauti wameshiriki pale Arusha, na leo ndo maadhimisho na makamu wa rais yuko pale Philip Mpango kuendesha zoezi hilo. Wewe mara nyingi umekuwa ukionekana ukiinspire sana vijana, na labda pengine serikali ya Mama Samia ifanye nini hususan katika kuboresha miundombinu mizuri kwa wafanyakazi nchini Tanzania? Kwako tuanzie hapo.
Miundombinu ni mizuri tu na itazidi kuboreshwa, na kama unavyoona watu ajira zipo nyingi wanapata, viwanda vingi. Kwa hiyo miundombinu ni mizuri tu. Sana sana itazidi kuboreshwa zaidi mara mbili ya hii tuliokuwa nayo. Hivyo tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano kwa kazi anayoifanya ni kubwa mno, na mawaziri wote, sawa bwana, wabunge wote, sawa bwana, mawaziri nani, madiwani nani, wakuu wa mikoa. Kwa hiyo tunashukuru kazi ni nzuri kwenye nchi yetu. Watu wako bize, viongozi wetu, na wanafanya kazi vizuri kabisa kiumahiri.
Yes, juzi katika msiba wa Zuchu tuliona umefika pale, na Zuchu alikuwa ni mtu ambaye mlikuwa mna ukaribu sana. Hata mara mwisho ulionyesha kuguswa na ule msiba, ukaposti post ya Zuchu kwenye mtandao wa Instagram. Na ile siku katika kuaga ulikuja pale uwanjani na wasanii wengi walionekana wakikukimbilia wewe na kukaa karibu na wewe. Labda unahisi siri nini hii?
Siri ni mafanikio tu. Sawa bwana, nyota yangu inawaka. Sawa, ni Mzalamu mimi. Sawa bwana, nimezaliwa polini huko. Sawa bwana. Kwa hiyo duniani unaweza ukawa una jina kubwa, lakini bado kuna vitu hujavimaliza vya kidunia. Cha kwanza, Dotto Magari ana upendo na watu. Cha pili, Dotto Magari amdharau mtu, awe muuza miogo, awe msukuma guta, awe nani, akiniita njoo tupige picha tunapiga. Kwa hiyo nayo yote hiyo inamaanisha kupata faraja kwa wananchi wangu. Sawa bwana. Cha tatu, wasanii wote wananikubali kwa sababu nimenyooka. Sawa bwana. Kila siku wadogo zangu twendeni hivi, twendeni hivi, twendeni hivi. Sawa bwana. Ndio maisha. Tupendane, tucheke. Lakini kuna watu Fudenki walikuwepo pale hamna talo wasogelea. Lakini kuingia mimi tu watu wote walinyanyuka. Sijui unanielewa kama mimi ndo msiba wangu nimeubeba. Kumbe msiba melodi yayo. Sijui unanielewa? Kwa ile faraja. Na nilipoenda kukaa mimi vijana wote walikuja, wasanii mbalimbali. Kuangalia tuko leo na influencer mtoto wa mama Kizimkazi. Tutaambiwa nini kwenye msiba? Na watu walicheka, walifurahi, wameondoka wote wana faraja. Tulienda kuzika kwa amani. Hivyo, lakini kuna watu Fudenki walikaa kule na makoti yao na kujifanya wao makampuni makubwa, walikaa wao kama wao tu. Ina maana watu washazoea, watu washachoka, hawana mpango nao. Kwanza ni wagombanishi vidudu mtu. Sawa. Kwa hiyo watu wakawapunguza. Wakawafanyaje? Punguza. Watu wakaendelea na shughuli zao tu. Sawa, za kujenga taifa. Tumfuate yule asiyojua kusoma na kuandika. Influencer, mtoto wa mama Kizimkazi, maisha katalizi. Ndio watu wakanijalia kaka yao. Walifurahi, kila mtu anaongea chake. Brother umependeza, suti kali. Brother hivyo, brother mbona nywele unyoi ndio mganga wako. Yaani kila mtu alijifariji kwa maneno yake. Na mimi nilifurahi na wadogo zangu wote waliomba picha. Kwa hiyo maisha yako hivyo. Kwa hiyo usitegemee kuwa labda kampuni kubwa au kampuni fulani ndio umemaliza dunia, bado. Watakupenda wale wale waliokuajiri. Bado dunia inatakiwa nayo ikupende. Je, unafanyaje dunia ikukubali? Unafanyaje jamii icheke na wewe? Inafanyaje kila unapopita watu washtuke, wafurahi, wakuonyeshe vidole fulani yule? Pamoja na vidole hivyo kuna maadui, lakini Mungu ndo alivyoshasema huyu ndo ataangaliwa miaka hii hadi miaka inayokuja.
Yes, Dotto, tuliona taharuki ni kubwa pale, maana wasanii walikuwa wamekuzingira wengi sana. Na kuna muda uliona umemshika kipara pale Billnass na ukaona unamwambia bana hicho watu watakuiga. Labda uliona nini hasa?
Mdogo wangu, si unajua nimemlea mwenyewe. Kwa hiyo nilipomwona tukaanza kucheka, blaza akamwambia mdogo wangu hii slogan uliokuja nayo ya kunyoa nywele kipara kaki baraza cha kamari, wasanii wengi watakuiga. Kashaini vizuri mdogo wangu, kaleta slogan yake nzuri. Hii nao minywele kufuga fuga sana kata mbiza jiko uchafu tu. Uchafu. Kwa hiyo unaangalia mwaka huu niende na mudi gani? Sie msanii paka uwe na nywele ndefu kata mbiza jiko. A. Msanii hata ukiwa na kipara msanii tu, imadi jina lako lipo. Sawa bwana. Hujai kuwauzi watu vitu vyako, kazi zako unafanya kiumaili, basi usanii wako utakuwepo tu. Sawa? Maana kuna wasanii wengine bado hawajajitambua. Paka uitwe msanii paka uwe na nywele namna hii. Kachizi wa Buguruni. A. Msanii unaweza kuwatala kipara, msanii unaweza hata ukatoa ndevu, ili mradi umaili tu, busara kwenye kazi basi.
Okay. So Dotto Magari, mambo yamekuwa ni mengi sana mjini, na siku ya Jumamosi pale katika show ya Serengeti Wakati Diamond Platnumz ana perform pale.
Jamani msisawe ulimwengu.
Ni kweli kabisa.
Yaani hata leo nikifilisika bado nina hizi. Bado kule nina minazi, nina misikiti Bagamoyo, nina maboti ya uvuvi. Yaani bado hamjanitoa. Yaani nitoeni tu kwenye reli.
Okay. Oh,
Nina maboti yangu ya uvuvi narudi tena kwa
okay,
tajiri kwema, karibu bwana. Bana tunawai. Karibu bwana.
Okay, Doto Diamond alipanda pale katika stage na akawa ana perform, lakini ghafla tukamwona kuna dada amemuibua akisema kwamba alikuwa ni mpenzi wake wa zamani. Doto, umekulia Kinondoni muda mwingi sana, umesoma hapa. Labda wewe ulishai kuona ukaribu huo za hapo zamani?
Maisha ya watu bwana usiyaingilie bwana. Huwezi jua kila mtu anaondoka kwa slogan yake ya kutafuta maisha na kutafuta jina.
Anadai eti alimtesa kimapenzi.
Ah, bwana ya dunia hayo. Kila mtu atasema lake. Ase kwa akili yako umri huo mdogo wangu miaka 20. Unavyoona yule bibi anaweza akateswa na yule. Yule si bibi kabisa, kajitambui. Kazuka tu ghafla. Yule si kibibi tu, kibibi jitu kimizuka ghafla, tutaka likotokea. Miaka yote alikuwepo wapi? Miaka yote alikuwepo wapi? Kwa hiyo kuna watu kila mtu anatafuta slogan yake ya kutokea kimaisha. Sijui unanielewa?
Jamaa alikuwa anaeleza pale kwa hisia kwamba amempiga matukio mengi, amempiga matukio mengi na mpaka akamwimbia nyimbo anaenda akamwambie.
Ona, ngoja nikwambie, dunia hii kila mtu anatafuta contact yake. Sawa bwana. Kuna watu walikuwepo na hawajawahi kusema huyu nilikuwa naye. Mpaka leo wamerudi nyuma, wamejipunguza. Sasa itakuwaje dakika za mwisho mtu unamuona kaibuka? Siku zote alikuwepo wapi?
Sababu watu wengi walikuwa wakishauti wakisema kwamba hata mara nyingi Doto waga anasemaga sifaa kafaa.
Lakini pale
Mara nyingi waga anahubiriki watu wasipende kudharau, heshimu kila mtu, sina vitu kama hivyo. Hii kwako unachukuliaje? Maana watu wengi wanatolea mifano ya misemo yako ambayo unaihubiri kila siku.
Ngoja nikwambie, ndio hayo narudi tena. Kila mtu ana slogan yake ya maisha. Bingwa labda kaona kashamaliza wote, ngoja arudi na bibi yake aliyotoka naye maisha ya zamani. Basi maisha yanaendelea. Na ndio maana nakwambia ni asofaa kafaa. Na huwezi jua bingwa anaweza akatrend naye yule, akawa ndo mtu wake, akawa ubavuni. Sijui unanielewa? Ndio maisha yako hivyo.
Yaani hapo unamaanisha nini kwamba Zuchu anaweza akaweka pembeni?
Ah, mambo hayo mimi sipo bwana. Mambo hayo sipo. Wewe unaonaje kwani?
Sasa kama ulivyosema hapo kwamba anaweza ndo akarudiana naye.
Huyu bwana undevu ka Yuda huyu. Yaani huyu anaharibu programu tu ya interview. Wewe umekujaje hapa? Umekujaje kama Alshababi cheki?
Kwenye ndevu tunafanana tu.
Waandishi habari mko wengi sana, ndio elimu yako ilikoishia. Mungu, jana jalali.
So okay, okay. So Doto, mara nyingi najua hichi kitu kwenye mitandao wengi wamekuwa wakishauti kwamba hata Doto mara nyingi huaga anahubiri kwamba heshimu kila mtu, usipende kumdharau mtu.
Asofa kafaa. Ngoja nikwambie, yule naye binadamu na alikuwepo kwenye maisha ya zamani, labda kaamua ajisogeze amkumbuke mtu wake.
Kinachoonekana.
Basi na bingwa kweli kamkubali mtu wake, basi ya kidunia ishapita hiyo. Mama kaondoka na upepo. Hao nyote watu wa mjini mlikuwa mnasemaje waandishi wa habari? Maana nyinyi ndio mnatufanya sisi dunia itutambue, mnatuheshimisha.